Mradi wa mkataba ni miezi 46 ambapo muda wa kumaliza kazi kulingana na mkataba ulikuwa ni tarehe 31 Agosti 21, 2001. Hata hivyo, kulinda barabara hii, serikali imeongeza mkataba wa ujenzi wa mzani kupima magari unaojengwa katika kijiji cha Matundasi ambao ulisainiwa tarehe 5 Agosti 2021 na hivyo kupelekea kumaliza mradi kuwa tarehe 27 Februari 22. Mradi unagharimiwa na serikali kwa 100%. Gharama za mradi ni shilingi za Tanzania bilioni 67.2 unaotekelezwa na mkandarasi China Railway Geo Euro Corporation.
Hii barabara ni ndefu na iko kwenye mpango wa ujenzi wa serikali yetu, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatambua na ameeleza Wanachunya, lakini pia Wanatabora na Wanasingida huko Itigi huko, tuendelee kuwa na matumaini ya ukamilishaji wa barabara yetu. Tumeanza na phase 1 yenye urefu wa kilomita 39. Tutaanza pia na phase 2 itakayoishia mahali panaitwa Kambi Katoto. Alafu hapa kuna pacha mbili, moja inaenda Sikonge na nyingine inaenda Itigi. Kwa barabara hii lazima isibuliwe ili kutengeneza korido ndefu kutoka kanda ya Ziwa inashuka inaingia kanda ya kati Singida. Pale Singida unapokwenda Manyoni unachepuka unakuja Itigi. Itigi unaingia hapo unaenda Mbeya kwa urahisi. Kwa hiyo wana Singida wanapokwenda Mbeya sio lazima waende Dodoma, wazunguke Iringa, Njombe, hapana. Wanakatiza tu hapa Itigi, Kambi Katoto, wanaingia hapo Makongorosi, mji maarufu, kwenda Chunya na kuendelea Mbeya. Niwahakikishie serikali yenu iko makini na inajua maeneo yote ya kimkakati ikiwemo na barabara hii. Barabara yetu ambayo tumeijenga hapa, mmepata taarifa hapa na mtendaji wetu wa TANROADS mkoa, na huo ndio mkakati, na leo imeshakamilika kwa asilimia 98. Bado wanaendelea kufanya usafi wa kuweka kingo kwenye miji, maeneo ya vituo vya abiria kwenye miji, lakini pia kuongeza na taa. Huu mji huu kuendelea kusimamiwa kwa usafi wake, ni mahali panavutia kibiashara. Nataka niwaambie hii barabara inafunguliwa hii, anzeni kuwekeza vizuri, kuweka nyumba za wageni hapa, hoteli, vitu vya namna hiyo.